Chaguliwa kuwa inakwenda. Tumeamua kuifanya mobile kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi kadiri inavyowezekana. Lakini kubwa ni tungependa tu kuwaambia Watanzania wenzetu ni kwamba Harmonize amefanya jambo la kutoa share na Watanzania wenzake wasio na kipato au wasioweza hata kuafford. Kuna siku ambazo mtu anaamka asubuhi hajui hata anakula nini au ataishi vipi, anakuwa ana hiyo nini uwezo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba anawakumbuka wenzake ambao walitoka naye mbali na anakumbuka yale maisha ambayo yeye aliyapitia. Na binadamu mara nyingi huwa tunapita kwenye mapito magumu, lakini katika yale mapito magumu huwa ni rahisi sana kusahau shida au kusahau wenye shida. Kwa hiyo kikubwa anachokifanya Harmonize ni kuwakumbuka wale ambao wenye matatizo au wale ambao wana shida, wenye uhitaji katika siku kama hii. Tunajua kwamba hawezi akawalisha watu wote ambao wana uhitaji wa chakula, lakini walau kidogo ambacho amekuwa nacho basi ameweza kuwasaidia wenzake na kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba anathamini kule alikotoka na anawathamini pia mashabiki zake, kwa sababu Harmonize anaamini kwamba mashabiki zake ni watu wenye kipato kidogo. Kwa hiyo ni jambo jema na sisi tunaamini kwamba Watanzania mtalipokea vizuri, kwa sababu mwanzoni pia tulipata kama kubeza kwa swala hili. Sasa tunaamini kwamba litapokelewa vizuri. Msaada mara nyingi usipoeleweka au ukitafsirika vibaya unakuwa unakosa ile support. Kwa hiyo tunaamini kwamba support hii iliyoonyeshwa leo imeonyesha kwamba tumeeleweka na Watanzania walijitokeza hapa wanaonyesha kwamba wamekubali na wamefurahia hili jambo, na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa Mama Sofia Mjema, mkuu wa wilaya sorry, Mama Sofia Mjema kujitokeza kwenye shughuli hii, kwa sababu aliyoyasema pia yanaonyesha kwamba amekubali swala lililofanyika hapa kwenye wilaya yake ili tuweze ku launch hii shughuli, na vile vile tutaendelea kwenye maeneo mengine. Siwezi kuyataja maeneo yote kama mnavyotaka, lakini maeneo haya tutayataja kadiri muda unavyoenda. Endelee kufuatilia social media zetu, mtaweza. Lakini kubwa naomba kuwakumbusha Watanzania wote kuendelea kuvote kwa ajili ya Harmonize ili aweze kuchukua tuzo ya msanii bora wa Afrika kwenye MTV EMA Awards. Unaenda kwenye www.mtvema.com, unaweza ukaklik pale kwenye picha ya Harmonize na unaweza ukapiga kura mara nyingi kadiri inavyowezekana. Karibuni sana na asanteni, Mungu awabariki.